Nikikutizama na kuona ni kijana mdogo na kuna vijana kama wewe wenzako wanakuona kama mfano. Pengine unawaambiaje, kwa sababu sio wote ambao wenye rika kama lako wanaweza kuingia kwenye kazi kama hiyo kumtangaza Mungu. Wengi wametawaliwa na ujana mwingi na anasa. Pengine una ushauri gani sasa kwa vijana ambao wanaona mimi bwana sasa hivi bado bwana. Sasa hivi bwana kujikita huko ngoja kwanza niruke madebe.
Sawa. Waswahili wanasema kwamba tamba sana ujanani, fainali ni Uzeeni.
uzeeni.
Kwa ukimiss kwenye ujana umemiss kila kitu katika maisha yako. Vijana wengi wanachukulia habari za kupeleka neno la Mungu au kumsema Mungu kwamba huyu jamaa mbona kazingua hivi? Au wengine wanachukulia kwamba huyu hana kazi. To asilimia kubwa watu wengi wanafanya hivyo. Wanaona kama wanapoteza muda. Lakini nataka nikwambie, kipindi Mungu anamuumba Adamu, Adamu hakuumbwa akiwa mzee. Adamu aliumbwa akiwa kijana. Na Mungu anawatumia vijana wengi sana katika Bible. Kwa ujana ni kitu cha thamani sana ambacho kijana ambaye akijitambua mapema, Mungu atamtumia vizuri sana kwa upana na kwa ukubwa. Ibilisi anataka vijana, Mungu anataka vijana, taifa linataka vijana. Kwa kijana ni kiunganishi kikubwa taifa, kiroho, hata katika dunia. Kwa unatakiwa utafute kwamba upo engo ipi. Lakini cha ushauri mkubwa ni kwamba tumkimbilie Mungu wakati bado tuko vijana. Biblia inasema katika Mhubiri, mkumbuke Mungu katika siku zako za ujana, zisije zikaja siku mbaya utakazosema sina raha katika hizo. Kwa hiyo ujana ni kitu muhimu, na wasione kama wanapoteza muda kumtumikia Mungu. Faida zipo nyingi. Faida zipo nyingi hasa ukianza kumtumikia Mungu ukiwa bado mdogo.